Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Martha Daudi, ni Mtanzania, nakaa mkoani Tanga. Nimeolewa na nina watoto wawili, ila kwa sasa sipo Tanzania, niko nchini Oman. Tanzania nimemwacha mume wangu ambaye ndo nimemwacha na watoto, na nimekuja Oman mwaka huu mnamo mwezi wa pili, na mnamo mwezi wa 9 tarehe 23 nilipigiwa simu na shemeji yangu akaniambia mume wangu amepata ajali ambaye ni kaka yake, na alimchukua pale alipopata ajali. Wakati huo alikuwa ndo anarejea nyumbani kutoka kazini, ilikuwa ni usiku. Wakamchukua pale wakampeleka hospitalini, hospitali ya Tanga Bombo. Alipofika hospitalini akafanyiwa uchunguzi kuangaliwa sehemu aliyoumia. Na wakati huo alikuwa amezimia. Wakamfanyia uchunguzi wakabaini kwamba ameumia sana sehemu za kichwa. Kwa hiyo pale Bombo walishindwa, wakamwandikia kumpeleka Muhimbili Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa. Ijumaa ile ndo akamfanyia maandalizi pale, wakabidi wampeleke Muhimbili. Muhimbili waliofika walipomchunguza kumfanyia vipimo pia wakasema ameumia sana kichwani, ikabidi wamfanyie operation ya kichwa. Nashukuru Mungu operation ilienda vizuri, maana walisema aliumia sehemu ya kichwa, kuna sehemu ambayo imevilia damu, kwa hiyo ile damu ndo ilitakiwa itolewe. Kwa hiyo wakamfanyia operation ikaenda vizuri tangia mwezi wa 9, na walipomaliza operation wakamweka, wakabidi wamlaze ICU kwa sababu pia ana kupumua ni kwa msaada wa mashine, kula ni kwa msaada pia, maana hajitambui, amepoteza ufahamu. Na hivi ninavyoongea kwa sasa ni mwezi huu wa 11 sasa huu, bado mume wangu yuko pale Muhimbili, bado hajarudisha ufahamu, bado hajazinduka, na bado anatumia kupumua kwa mashine, na pia kwa kula ni kwa msaada, bado hajazinduka. Na ile akiba niliokuwa nayo tangia mwezi wa pili nilokuja mpaka sasa imekwisha. Yaani pale hospitali pana mahitaji mengi, na ukiangalia mimi, ndugu zangu, ndugu wa mume wangu wote ni duni, hawana kitu, na wazazi wetu pia ni wazee, wako kijijini. Na hicho ndicho kilichonipelekea kwa ajili ya uduni wetu mimi pia kuja nchini Oman kwa ajili ya kujisaidia katika maisha. Sasa pesa na akiba nilizo nazo zimeisha, na pale hospitali bili ambayo sasa hivi inatakiwa, ambayo tunadaiwa ni kubwa. Kwa uwezo wangu mimi nimeshindwa kuilipa ile bili. Mpaka sasa ile bili ni 6,500,000. Kwa ukiangalia mimi na mshahara ninaopata siwezi kulipa, kwa sababu nyumbani kule tulikokuwa tunakaa ninadaiwa, ninatakiwa nilipe kodi kila mwezi. Watoto pia wananitegemea mimi kula. Yaani mimi sasa ndo nimebaki mama, ndo nimebaki kumwangalia na mume wangu. Ndugu hawana pesa, yani ni duni, yani wenyewe tu.
Msaada wa kusema kwamba wataweza kunisaidia kiasi kikubwa cha kusema tulipe ile bili inakuwa ni ngumu, hawawezi. Kwa hiyo mimi kama mimi tu ndo nimebaki kuwa ninapambana na hali ya pale hospitali, mara anahitaji dawa, mara kuna mahitaji mengi hospitali. Kama hospitali inavyojulikana kwamba kuna matumizi ya pale, maana unaweza ukaagizwa kuna kitu fulani kinatakiwa, mara kuna kitu hichi kinatakiwa. Kwa hiyo vyote hivyo inakuwa ninaangaliwa mimi, na ile bili sasa hivi ni kubwa. Kwa maana hiyo mimi siwezi kufanyaje, siwezi kuimudu peke yangu. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwa ajili ya kuomba msaada wenu. Naomba mnisaidie kwa ajili ya kulipa ile bili. Naona peke yangu siwezi. Naombeni Mungu awasaidie kuwapa moyo.
Namna hiyo, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, video hiyo ambayo umeweza kuitazama hapo bila shaka inajieleza vizuri kabisa. Anayejieleza hapo kwa uzuri kabisa anaitwa Martha Masa Daudi kutoka huko yuko Oman kwa sasa, lakini yeye ni Mtanzania ambaye anatokea kule mkoa wa Tanga. Ni mmoja kati ya wafuatiliaji wazuri kabisa wa Promover TV na aliweza kutushirikisha hilo jambo ambalo limeweza kumpata mume wake, akatushirikisha ili tuweze kuomba kwa ajili ya hiyo ajali ambayo imempata mume wake. Lakini kwa sasa amekuja kutushirikisha kuhusu habari za hilo deni ambalo anadaiwa. Hiyo ni bili ambayo inatakiwa ilipwe kama ambavyo ameeleza, milioni 6.5. Hiyo ni kwa ajili ya matibabu ama huduma ambayo mume wake ameipata pale hospitali. Japokuwa mume wake bado yuko ICU mpaka sasa, hawezi kuzungumza, yupo akipumua kwa mipira, akisaidiwa kupumua kwa mipira. Pamoja na hayo, kuna bili hiyo ya matibabu ambayo inatakiwa. Kwa hiyo yeye kama yeye hawezi tena kuilipa hiyo, na akatuomba msaada hapa Promover TV, nasi tukamwahidi kwamba tutawafikishia wale wafuatiliaji wa Promover TV popote pale walipo waweze kufanya kitu kwa ajili ya huyu ndugu yetu huyu ambaye yameweza kumpata hayo. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kutugusa sana katika habari hii ni kutokana na ukweli kwamba hospitali ambayo anapatiwa matibabu huyo bwana, katika taarifa ambayo ni ya kusikitisha sana ni kwamba ameruhusiwa aweze kutoka hospitalini. Unaweza ukapiga picha hapo msikilizaji kwamba mgonjwa ambaye yupo ICU ameruhusiwa atoke hospitalini, na ni taarifa ambayo tumepewa na wahusika wenyewe ambao wanamuguza mgonjwa pale, lakini pia na Martha mwenyewe ametueleza kwamba mgonjwa huyo ameruhusiwa atoke hospitalini, alilipiwe deni hilo na aruhusiwe kutoka hospitalini. Sasa kama ameruhusiwa na yupo katika uangalizi maalum kabisa kule ambako anapumua kwa msaada wa mashine hiyo, unaweza ukapata picha tu moja kwa moja kwamba ni kwa nini wanawaeleza kwamba ameruhusiwa kutoka hospitalini. Pengine wamehofia kwamba deni limekuwa kubwa na watashindwa kuendelea kulilipa na vitu kama hivyo. Lakini tunaamini katika Mungu huyu ambaye hashindwi. Tunaamini kwanza katika afya ya Elias kwamba atakuja kupata matibabu, nikimaanisha mume huyu wa Martha. Tunaamini kabisa atapona. Tuendelee kumwombea tu popote pale ulipo, uendelee kuomba kwa ajili yake ili aweze kupona na kurejea katika maisha yake ya kawaida. Lakini kitu cha pili ambacho amekisisitiza ndugu yetu rafiki yetu Martha ni kuhusiana na deni hilo. Anaomba msaada. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ameguswa kwa ajili ya kuweza kumsaidia, unaruhusiwa kabisa kufanya hivyo. Unaweza ukatoa mchango wako wakati wowote, muda wowote kuanzia sasa, na hiyo pesa itaweza kufika kwa ajili ya kusaidia hili deni kuweza kulipwa. Na kama unavyofahamu pia deni hili linaendelea kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo unaweza ukatuma mchango wako, tuma hiyo ifanyike kama sadaka kwa ajili ya kuweza kusaidia huyu mgonjwa aweze kulipiwa hili deni, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu, lakini pia aweze kupona. Tafadhali sana unaweza ukatumia namba hizi hapa kwa ajili ya kuweza kutoa mchango wako wa haraka sana.
Nasi kama Promover TV tutakupatia mrejesho kitu gani kimeendelea, iwapo itapatikana hii milioni 6.5 za Kitanzania. Iwapo ikishapatikana hiyo pesa, tutakujuza kama deni limelipwa na hatua gani zimeendelea. Halikadhalika pia tutakueleza kuhusiana na afya ya ndugu yetu huyu ambaye yupo katika hali mbaya kwa sasa. Kwa hiyo hebu tumia nambari hizi hapa kwa ajili ya kuweza kumsaidia, na nikukumbushe deni ni milioni 6.5 kwenye dola, US dola ni kama dola zisizopungua 3,000, $3,000 US dollar. Hizo ndo ambazo zinatakiwa, dola 3,000 za Marekani US dollar. Tumia namba hii kwa ajili ya kuweza kutuma mchango wako na utabarikiwa sana. Asante sana kwa wewe ambaye umesikiliza na uko tayari kutuma sadaka yako. Namba ni hii hapa, ni namba ya Tigo Pesa ya nchini Tanzania, Tigo Pesa Tanzania, ambayo ni kujumlisha 255 718 671788, kujumlisha 255 718 671788. Unaweza pia ukatumia nambari hiyo kwa ajili ya kupata mawasiliano. Huyu ni kijana ambaye yuko pale hospitali ambaye anamuuguza yule mgonjwa, ambaye ana ripoti kamili kuhusu mgonjwa. Unaweza pia ukamuuliza swali lolote, lakini kikubwa sasa hivi tunahitaji mchango huo kwa ajili ya kumwezesha huyu ndugu yetu. Namba ya Tigo 0718 671788, na kwenye Tigo Pesa pale ukituma jina litakuja ni Abdalla Bakari. Abdalla Bakari ndio jina la huyu ambaye anapokea hiyo michango. Kwa hiyo tuanze sasa, tufanye hima kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu, lakini pia tuendelee kumwombea ili aweze kutoka katika kitengo hicho na aweze kupona kabisa kabisa. Alipata ajali ambayo ilikuwa sio ya kawaida kabisa. Aligongana na mwendesha baiskeli wakati yeye akiwa anaendesha pikipiki, na yule mwendesha baiskeli imeelezwa kwamba yeye aliruhusiwa siku hiyo hiyo na hajaumia, lakini huyu ndugu yetu ndio yuko ICU tangu mwezi wa 9 sasa. Huu ni mwezi wa 11 mwaka 2023. Iko hivyo. Kwa hiyo maombi pia yanahitajika, hata aina ya ajali ambayo ameipata na kuendelea kukaa ICU mpaka sasa, madaktari wamejitahidi, lakini maombi pia yanahitajika. Tafadhali sana, unaweza tu hata ukaomba kwa ajili ya huyu mgonjwa na utabarikiwa sana. Lakini usisahau kutuma mchango wako chochote kile, hakuna kiwango. Wewe tuma pesa yoyote ile na itapokelewa. Shilingi yoyote ile ya Kitanzania ama ya nchi yako, popote pale ulipo, tuma, itatusaidia sana kwa ajili ya kumsaidia huyo ndugu yetu. Ubarikiwe sana, na tutatoa ripoti imefikia wapi. Zaidi ya yote, tunategemea kwamba pesa hii itapatikana ndani ya kipindi hiki kifupi ili ziweze kusaidia hiyo bili, kwa sababu ni deni ambalo linatakiwa lilipwe mapema sana. Asante sana. Hii ni Promover TV, mimi ni Jacktan Msafiri. Uwe na wakati mwema.
Promover TV, a home of testimonies.